Hivyo angalia sana vile.
Ilikuwa juzi Jumamosi kuamkia Ijumaa kuamkia Jumamosi. Sasa tulikuwa tumelala. Sasa nikasikia tu nduru ya nani, kelele tu za gari ikipiga ile alarm. Sasa tulipochungulia tulikuwa hatuoni mtu, ni hiyo alarm. Sasa katika huu mshindo wa pili tulisikia, kwa sababu kulikuwa kuna watu pia wanaongea. Walipokuwa wanaongea pia sisi tukatoka. Sasa ndio tukaandamana na wapangaji wengine tukaenda kuangalia, na ilikuwa ni hao wawili wamejirusha.
Tuliamshwa na alamu ya gari kwa sababu marehemu walianguka karibu na gari. So tulivyofika hapo tukapata tu watu wawili wamelaliana, mmoja uchi wa mnyama, mwingine ako na nguo na okay, ako na nguo tu fupi.
Mwanaume ndiye ambaye alijirusha kwanza akiwa uchi wa mnyama, na baadaye ya yule msichana vile vile pia Lucy Nyokabi akajirusha wa pili. Na kutoka ghorofa ya 5 mpaka chini ni mahali parefu sana. Watu hawa wote wawili waliweza kuaga dunia baada ya kujirusha kutoka kwa ghorofa ya 5.
Kichwa cha bibi kilikuwa hapa, kichwa na mwili wa bwana ulikuwa hapa. So mwili wa bibi ulikuwa huku, kichwa kimeangukia miguu ya bwana.
So walini kama walianguka hivi.
Ya, ni bwana ndo alianza, sasa walifanya kusaidiwa tu na gari.